Please subscribe my YouTube channel and get on notification. Thank you everybody.
Habari gani ndugu mpenzi wa michezo, karibu katika Spoti Leo. Ningependa kujuza taarifa za michezo ambazo basi zimeendelea kujiri katika siku ya leo na zinaendelea kujiri. Cha msingi basi tusipite taarifa hizo hapo, na kuomba tusiache kusubscribe, kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele kutoka pembeni, ili basi kwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa za michezo kemkem za kila siku na kila wakati punde tu pale zinapotokea. Bwana, ifahamike klabu ya Dar es Salaam Africans kwa sasa hivi ipo katika mikakati mingi ya kuweza kuifanya timu hii hapo na kuiboresha ili kusudi basi iweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na michuano ya ligi kuu kutoka Tanzania bara kwa msimu unaokuja. Na hii ni baada ya Dar es Salaam Africans kuweza kufanya mkutano pia na mwenyekiti wao kuweza kurudi, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wao Yusuf Manji, kurudi katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa Yusuf Manji ameweza kuleta goalkeeper ama kumshawishi goalkeeper wa timu ya Kaizer Chiefs, na hii imekuja baada ya golikipa wao wa Dar es Salaam Africans kuweka nia kutaka kuondoka na kwamba anaenda klabu ya Simba Sport Club. Hii imekuja baada ya tetesi hapo kuweza kuvuma ndani ya wiki nzima, na Yusuf Manji tayari yupo mbioni kumshusha muda wote kipa huyo hapo Kaizer Chiefs, ambaye mpaka sasa tunavyozungumza ameshamaliza mazungumzo na Yusuf Manji ili basi kumleta katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Ni golikipa ambaye kusema kweli, kama ulitazama mechi ya Simba Sport Club kule nchini Afrika Kusini, mechi ya kwanza, ni golikipa ambaye anajituma, aliweza kuchomoa michomo mingi ya Simba Sport Club ambapo aliweza kupigwa goli 4-0. Hivyo basi utaweza kugundua kiwango cha yule golikipa kama ni golikipa hatari. Na mpaka sasa tunavyozungumza kipa huyo hapo tayari ameshamalizana na Dar es Salaam Africans, baada tu kutua katika klabu ya Dar es Salaam Africans hapo Jangwani. Wana mtazamo gani? Share sehemu ya comment na subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati.